Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba unitajie majina yako yote.
Naitwa JacksonJosh.
Ni kitu gani ambacho unakiona kwenye mziki wetu wa miaka ya sasa hivi na miaka ya nyuma?
Mziki wa sasa hivi na wa zamani ni tofauti kidogo. Sasa hivi tumeimprove sana, hasa kwa Tanzania gospel yetu inakuwa sana. Kwa mziki umekuwa, umeimprove sana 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 sana.
Unahisi ni vitu gani ambavyo vimeongezeka vimefanya mziki wa gospel ukakua zaidi?
Kitu ambacho kimeongezeka nadhani watu wamepata experience. Zaidi ya hapo pia watu wako serious. Zamani tulikuwa tushazoea kuona nje tu nje tu. Sasa naona watu wengi sasa hivi wameamua kufanya wao serious, yani wao kama Tanzania kufanya muziki wa gospel. Yep.
Unahisi ni kitu gani kinachofanya mziki wa gospel unakosa support kutoka kwa watu wengine? Ukiangalia mziki wa gospel na miziki mingine ni kuna utofauti mkubwa. Kwa watu mwingine yupo tayari kuwekeza nguvu yake kubwa kwenye mziki mwingine, lakini gospel inakosa watu wa kuongeza nguvu ile ili kukuza mziki wetu.
Unajua tofauti ya muziki wa gospel na wa mwingine huo, ule mwingine watu wengi wanalenga biashara. Direct, yani purpose moja ni biashara. Huku watu tunalenga ibada. Kwa hiyo utakuta labda hata hizo benefit za financials zinakuwa kidogo chini. Ndio maana watu wengi wanasupport kule kwa sababu wanajua wakisupport kule direct wanapata faida ya pesa. Lakini huku ni ngumu kusupport kwa sababu unajua lengo ni kumsifu Mungu, kuokoa watu. Kwa hiyo pesa sio priority kwa ndio maana watu wanasupport kule kwa sababu ni biashara.
Josh kama Josh, ni level gani ambayo unatamani ufike kihuduma?
Level ambayo ninatamani na hizi ni ile ambayo Mungu amenikusudia nifanye hapa duniani. Naweza kama mimi na matamanio yangu, lakini Mungu yeye anajua amekusudia nini nifanye. Kwa mimi naacha tu will ya Mungu i take place. Mapenzi ya Mungu yatimie basi, ila mimi maono yangu binafsi natamani nifike mbali. Natamani niwafikie watu wengi katika huduma yangu.
Nimeona unafanya live recording.
Yeah.
Itakuwa ni lini na wapi?
Yeah, ninafanya live recording tarehe 20 mwezi wa 6. Nafanyia pale Beloya, Kimara Baruti. Yeah.
Watu watarajie nini kutoka kwa JacksonJosh?
Watu watarajie ibada. Tumejiandaa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada, ndo main yetu kufanya ibada. Kwa hiyo watu watarajie ibada, kumsifu Mungu in advance, kumjua Josh kwa sababu hii ni project yangu ya kwanza. Kwa hiyo watu wajiandae kumjua JacksonJosh kwa njia hiyo.
Sasa naomba uitangaze hii live recording vizuri watu wapate kuelewa.
Yeah. Mungu ametupa neema ya kuandaa ibada ambayo inakwenda kwa jina la Unastahili Heshima. Ibada hii itakuwa ni live recording. Tunaifanyia tarehe 20 mwezi wa 6, mwezi huu unaokuja. Hapana, hisi ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo tunaifanyia Beloya, kanisa la Beloya. Itakuwa ni mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 1. Kwa hiyo ninawasihi watu wa Mungu, njooni tumfanyie Mungu ibada, njoo tumsifu Mungu. Usikose. JacksonJosh, tutakuwa na baadhi ya ministers tukimsifu Mungu pamoja. Wako minister wengi sana tutakuwa nao pamoja. Kwa hiyo ninawasihi watu wa Mungu, karibu tumsifu Mungu pamoja. Msikose. Tarehe 20 mwezi wa 6 itakuwa ni Jumapili. Yeah.
Kutakuwa na kiingilio au ni free?
No, hamna kiingilio, ni free. Hamna kiingilio, ni free.